Leo kwenye kungwi nipo na kina nani mjini? Leo kwenye kungwi nipo na baadhi ya kina baba kugombeza wake zenu mbele ya watoto wenu mjini. Baba mtu mzima ovyo, baba mtu mzima kisheti, baba mtu mzima kileja, kinachokusibu kitu gani? Usimuite mke wako chumbani, unamgombeza mke wako mbele ya watoto wako mbibi, barabara mbele ya watoto wako, iwe ni barabarani, iwe chumbani, iwe sebuleni mjini. Sasa ukishamwona beki, ukishamwona dada wa kazi mjini, ukishamwona usigili babu, ndo unazidisha kutingisha sharu mjini. Au unamtaka dada wa kazi wewe? Au unampenda dada wa kazi? Maana haiwezekani unamgombeza mke wako mletoka mbali miaka long time ago, born to town, born to shine mjini. Unamgombeza mke wako kwa sababu ya kuangalia dada wa kazi mjini. Hata kama dada wa kazi ana ipsi, ana miraba 7 mjini, ana umbile namba 8, mke wako ana namba 6. Jamani, siku hizi kuna jimu, shepu zinatengenezwa mchina, hamna kitu ambacho hana mjini, zinauzwa bibi. Kasoro roho peke yake ndo hauzi mjini. Kasoro roho na hisia hapo mchina ndo ametosha kuuza mjini. Lakini shepu zinatengenezwa mjini. Unataka mke wako aonekane na shepu ipi? Anataka aonekane na shepu kama vile pilipili hoho. Nenda pale fanyie nani massage, nani surgery, au na shepu kama vile Lil Wayne ama P Diddy au Rick Ross ama Chris Brown. Kinakuchukiza kitu gani mjini? Lakini leo hii kuna baadhi ya wanaume mnapenda kugombeza wake zenu mbele ya watu fulani ili muonekane wewe ndio mkali, uonekane kama wewe huna time na mke wako, ili umpate mwanamke mwingine mjini. Tena mshindwe na mkome kweli kweli. Habari ya kujipendekeza kwenye mapenzi machanga, mapenzi ya watu wengine ambao umeyaona barabarani, unamfokea mke wako si barabarani, si kwenye vikao, si kwenye harusi, wengine mpaka kwenye daladala. Unaongea na mke wako vibaya, watu wanakutizama unafikiri unapata sifa, kichwa kikubwa kama tufe, lakini watu wanakucheka, watu wanakuoa mjini. Mapenzi hayakwendi kidikteta, mapenzi si dictatorship, mapenzi ni kubembeleza bwana, mapenzi kupetipeti. Ndio maana kuwepo na chumba. Chumba baada yake ni faragha mjini. Au wewe una chumba mjini? Haiwezekani ugombeze mke wako umuite majina mabaya mbele ya watoto wake au mbele ya dada wa kazi. Inakuwaje pale kati? Leo kwenye kungwi sikuache mwanaume mwenye kichwa kama vile muhogo wa ng'ombe mjini. Huwezi kumgombeza mke wako mbele ya dada wa kazi ama mbele ya watoto wako mjini. Hivyo watoto wanajifunza kitu gani mjini? Hizo kauli unazomuita mke wako, watoto wanajifunza kitu gani mjini? Matokeo yake pale unamwandaa mtoto kuwa nani mjini? Unamwandaa mtoto kuwa nani mjini? Ifike hatua mheshimu mke wako, ifike hatua muite mke wako chumbani. Ndio maana akaitwa mke wako, ndio maana kuwepo na chumba cha kulala mjini. Kile chumba si kinakaa tu kitanda. Wewe kazi yako ukiingia chumbani mwanaume, suruali yako unaivua unatundika pale kwenye nyuma mlango kwenye misumari. Utakuja kupata tetanasi ya kiuno bure mjini. Kwa sababu tu ukifika nyumbani pale unapokelewa koti kwa mahaba. Ingia ndani, una kitu kinakukera, una gubu lako, una hasira yako juu ya mke wako, mwite chumbani, mzungumze chumbani. Lakini leo pale pale mlangoni ushamnanga mkeo, wewe subutu, wewe nibiche bwana, niende kuweka koti langu mwenyewe. Hivi hasira ndo zinasaidia kwenye mapenzi? Inabidi umrekebishe mke wako, muingie chumbani, mwambie mama fulani njoo ndani, njoo ndani. Na ukifika ndani usimwangalie mke wako kwa hasira, usimwangalie mke wako kwa hasira vile vile kama vile nani dege la jeshi. Mke wako unamwangalia kwa mahaba, unamsemesha, unamuelewesha kwa mahaba mjini, mkiwa mmetulia. Na wewe mwanamke ukijua umemkosea mume wako, tandika na shuka ambalo lina maua maua, ili kama amekuja na hasira za nyuki anaacha hasira zake kwenye kwapa mjini. Lakini leo hii wanawake, shuka ambalo umetandika kitandani, shuka lina michirizi kama ramani ya Afghanistani, shuka lijulikani kama ramani ya Somalia. Shuka la kitandani mwanamke, shuka lazima liwe na maua, hata kama mume wako sio nyuki, shuka lina maua. Jamani, maua yanasaidia paka ndoto za kwa ndoto nzuri. Lakini leo hii kuna mtu mwanamke umetandika shuka ambalo limechorwa bastola. Ndio maana mwanaume anaota yuko Saudi Arabia, yuko Iraki, yuko na Boko Haram. Tafuteni maua, tafuteni nakshi, tafuteni. Kama unashindwa kabisa, nenda kwa wale wadarizi mashuka, akudarizia kopa pale, akudarizia moyo pale, utulie kwenye shuka. Lakini leo hii mwanamke unatandika shuka limechorwa risasi, bunduki. Wewe unategemea mimi nitaota ndoto gani usiku? Tutapigana mjini. Haya, na wewe mwanamke mbea, mshakunako usiku kitandani unalala na dela, unakuja kunisuta ndotoni. Lazima ulale, kuna nguo za kulalia jamani. Pajama vunja bei, vaa vizuri pale. Lala, kuna nguo za, kuna night dress jamani, nguo za kuteleza kidogo, nguo laini za kulala usiku jamani, kuliwaza usiku. Lakini mwanamke unajikoki kama unaenda vitani, kama vile Mvietnam mjini, una vita jamani. Mpaka mwanaume akiota usiku akika mkono kushoto anakutana na ukuta, kumbe wala sio ukuta, wewe ndio mwanamke jamani. Fikia tu mwanamke, au ngozi yako ngumu, mbona unaijaladia ngozi kama vile nanili madaftari ya mtihani? Maana haiwezekani mwanamke unajaladia, unajiandaa kama vile unalala msibani, unalala nje. Mwanamke lazima kidogo ukiwa na mume wako kuna namna ambavyo ya kujiachia, kuna namna ya kujineemesha mjini. Lakini leo kuna wanawake mnajisiriba jamani, mnajisiriba eti baridi Moshi kuna baridi, wewe subutu, hata kama kuna baridi ndio ulale ukiwa umejijaladia daftari kama daftari jamani. Mwanamke umesunda, umesunda si mchezo jamani. Kaa Yaani unasema ukuta wa store, yaani umesunda vigodoro, mwingine tena ndio usiseme. Yaani unavaa jinsi jamani. Jinsi, t-shirt, tena t-shirt yale ma-t-shirt makubwa anavaa 50 cent kwenye muziki. T-shirt, jinsi, wengine mnalala mpaka na cheni tutasema mbwa polisi. Jamani wanawake mna tabu gani, mnakwama wapi mjini? Cheni vua, weka pembeni. Eleni vua. Utasema umeachwa urithi, labda ukilala hivyo bibi nani oksijeni itaisha. Wengine mpaka pete mnalala nazo jamani, mtoto wa kike. Ndio maana usiku unakuta unaota ndoto ya ajabu. Ule mkono wenye pete unampiga mmeo usoni, unampiga kelele, unakuta ile ringi ya pete namtoa mume wako nani anavimba pua. Ukienda kazini waambie wenzako hiyo nimekuwekea love bite. Love bite wakati umempiga mmeo na pete, amevimba pua. Mwe mnaangalia jamani vitu vingine. Mwanaume mwenyewe naye unakuta mwanaume naye mpole, umemsunda, umemdunda usiku na pete mkono wenye, na asikwambie jamani mkono wenye pete unauma. Kwa sababu kumbuka ile pete ni chuma, labda ukute mwenzetu amepewa pete feki, labda ukute dhahabu feki, dhahabu ya kuchovya. Lakini asikwambie mtu mkono wenye pete unauma si mchezo, ukutane na pua mjini. Mwanaume naye umezidi kuwa mpole kama juisi ya uduvi. Umekuwa mpole si mchezo. Changamka mwanaume, changamka mjini. Mwanamke pia, mwanamke wako unataka kumuelewesha jambo, mke wangu kweli umekosea, muite ndani, mwambie mke wangu kweli pale umenikosea. Wewe unamwekaje kipapatio shemegi yako wakati mimi bado niwekee paja na kipapatio kwenye kupakua nyama pale, mke wangu umekosea, umempendelea shemegi yako. Na wakati unaongea naye, ongea naye kwa taratibu, usiende sana na tempa mjini. Wewe ukipanda, yeye naye akipanda, chumba itakuwa chumba hicho, chumba kinalipuka mjini. Ndio maana leo kuna watu ambao mnapigana moto. Inabidi sisi kwenye mapenzi yenu mwe mnatembea na fire extinguisher migongoni mwenu jamani. Mwe mnatembea na fire extinguisher kwenye mapenzi yenu, kwa sababu siku hizi wanaume wamebadilika, wanawake wamebadilika mjini. Mapenzi ya kweli siku hizi hakuna. Yaani mapenzi ya kweli yalibaki kwa Idi Amin Dada tu kwenye mabunduki yake yale pale. Mapenzi ya kweli yalibaki kwa Michael Jackson pekee, kwa sababu Michael Jackson ndio mwanaume pekee aliyetumia mkorogo na haukudunda mpaka anakufa mjini. Lakini leo kuna watu na mapenzi ya kweli wanaanza kubabaika mjini. Hakuna mapenzi siku hizi, watu siku hizi ni kudanganyana, siku hizi ni kuzubishana mjini. Unalisikiza kungu kama kawaida mjini. Leo tumevurugwa mjini, watu mwache hasira zenu. Watu mna hasira kama Osama bin Laden jamani, anatafuta yupo kwenye tanuri, yupo kwenye handaki mjini. Mwanaume hata kama una hasira, kuna wakati hasira yako ishushe mjini, utaitoa baadaye pale mjini. Lakini mwanaume una hasira mpaka unakunywa juisi, unabanja humo ndani ya glasi. Hasira ni hasira jamani, hasira, mpunguza hasira. Mke wako amekuita ndani, kamsikilize kwa makini kabisa. Kama amekosea, na wewe mwanamke ukikosea jishushe. Ukiona umemkosea mume wako, jifunze kujishusha mjini. Usipende kujikuta wewe ndio mwinyi kama vile ndege la jeshi, muda wote uko juu mwanamke. Na siku zote sikwambia mtu jamani, wakati wa kuoa tuwe tunaangalia jamani. Tuwe tunaangalia wakati wa kuoa jamani. Mwanamke mwenye mdomo mrefu uliochongoka mbele kama kasuku jamani, wanaongeaga. Anaongea na akubali kushindwa mjini. Kuna tabia za baadhi ya wanawake. Wanawake ambao midomo imechongoka mbele wanapenda kuongea. Na kuna baadhi ya wanawake ambao wanapenda kutiaga roho. Yaani akiweka roho la usiku, analala nazo, anaamka nazo mpaka asubuhi. Jamani, wanawake wanakuwa ni wabishi. Wanawake wanaopenda kutembea na roho la vichwani ni wabishi. Na kuna wale wanawake ambao mvua ikinyesha tu kidogo, na siku hizi mifuko laini haipo. Wale kuna dukani kuna mifuko laini kwa ajili ya kuficha nywele. Jamani, hao ni wanapenda kuna jamani, wakati kwa mwa mnaangalia, tuwe tunaangalia jamani. Wanawake waliochongoka midomo mbele wanakuwa ni wabishi, alafu wanapenda kuwapanda watu yani kichwani, hawapendi kunyamaza kimya. Yeye anaongea, wewe unaongea naye anaongea. Lakini kuna wanawake ambao ni wafupi kama vigoda. Maskini Mungu, mwanamke mfupi kama kistuli. Lakini tunapenda kuwadharau, lakini wale jamani ni wanawake ambao wanakuwa na msimamo, hujapata kusikia. Wanawake wana msimamo wale nyie. Wana msimamo, alafu wanafuaga nguo nyingi, alafu waogopagi kufua na si wavivu, na wanafua mpaka majinzi. Utasikia analalamika, mume wangu umezidisha sana majinzi, mimi nafanya kazi gereji kila siku majinzi yamechafuka. Wanapenda kufua, shida ni kwenye kuanika kwa sababu ya kile kimo. Mama yangu, baba utasumbuliwa wewe. Baba nani njoo kaanike kule nyuma, hizi nguo sifiki. Shida kile kimo wakati wa kuanika tu. Kufua, wanapenda mno kufua wanawake wafupi, lakini kwenye kuanika na yenyewe wenye nyumba msiwakomoe wanawake wafupi kwa kuwekea kamba juu kwenye mipapai kule. Kamba inafungwa kwenye papai kama vile waya umeme ama waya ringi, kama vile waya wa efi, waya mfuke sauzi kidogo pale kwa ajili ya wanawake wafupi. Sasa unakuta anachukua kiti cha plastiki, ile kiti cha baa, anachukua kile kiti kirefu cha kaunta, anapanda juu. Ukimkuta mwanamke yuko juu, tazama ndo amekuja kunyakuliwa na Jesus ama na Yesu, ndo unyakuo umekuja. Anapanda anaondoka, nakwambia. Kumbe hiyo ni kuanika tu nguo. Sasa je, wakati wa kiyama ndo pale parapanda inapiga, parapanda Italia, sijui ananyakuliwa vipi, lakini kwa sababu Yesu alisema nashusha na ngazi, watu wanapanda mjini. Kwa kumbukumbu zangu ifike tu jamani, watu muwe mnapenda kuangalia wakati wa kuoa, mnachagua tu gani, mnapenda kuwadharau wanawake wafupi, wanaume mnapenda kuchukua mapisikali, masista dumu, mnasahau wanawake wafupi, sijui mnawadharau, mnawaonaje mjini. Lakini ndo wanawake ambao wenye msimamo ndani, ndo wanawake ambao wametulia ndani, na ni wanawake ambao wanapenda kupika chakula na nazi ya kukula, si nazi ya kwenye vibobo, nazi ya kununua kuminyia minyia kama vile dawa Wanawake ambao wanakuna nazi vizuri, tena anaenea vizuri kwenye kibao cha kunia nazi mpaka unapenda yani. Tena ukuta amevaa zake kijinsi chake na tena mwanamke mfupi raha yake. Wewe mwanaume ni kufundisha bajeti. Yaani unaweza ukaingia kwenye duka la watoto ukamnunulia mwanao nguo na ukamnunulia na nguo yake anapata saizi yake, kwa sababu anago urefu mkubwa. Ukuta ni mfupi alafu pia hana nyama nyingi. Kwa hiyo ukienda kwenye duka hata la Totozi Fashion pale unanunua nguo labda kama ni nguo ya mtoto, unanunua pia na nguo ya mke wako. Kwa sababu pale pale kwenye duka la maduka ya vitu vya watoto pia unaweza kupata kiwalo cha mke wako cha kumpetipeti mkeo, unapata kijinsi pale, unapata kitopu vizuri kabisa. Na waga hawakusagi saizi zao kwa sababu mara nyingi zinapatikana available muda wote.
87.5 Kili FM.
Production present.